Some moments slip by unnoticed, others linger. On Chasing the Moments, we follow the feeling, chase the thought, and give voice to things that move us. Welcome and join us in sharing our amazing stories here on Chasing the Moments. Check it.
Hey, manze, ile game ya Sato mliona aje?
So hakuna game mi ilikuwa, I think hiyo game ni ilikuwa life saving kidogo.
Eh,
Iliokoa kwanza kwako ka bonus.
bana.
Imesaidia sana.
Tena venye tena kulikuwa kunanyesha, wase tumejituma msee.
Sasa mi kitu huku home tumecheza game moja yenye haina mvua.
Eh, ile ya wengine pia ilikuwa mvua, hiyo ingine jua.
Mvua. Home moja ndo tumecheza ya jua.
Game zote hadi ile game yao ya kwanza ilikuwa na mvua.
Ile friendly ya kwanza ndo ilikuwa na jua. Ile friendly ya kwanza ndo ilikuwa na jua. Ile tuleka 60. Haya guys, welcome to another podcast. Tupige story, tujibambe. Shout out to Marius,
Kama kawaida sponsor yetu wa video ingine tena
our sponsor.
Na Fancy, msisahau Fancy
Yeah.
Fancy Lounge.
Yeah.
and Fancy Lounge.
Na Fancy Lounge. Pia
Huko ni kama imekuwa home.
msisahau kulike, comment na pia mtuchapie story mnataka kusikia tupige.
Umesahau kuambiwa subscribe hapo kwa channel.
Na msubscribe my guys. Na pia mfollow page.
Huwa inakuwa na kushare.
Na mshare, yeah, mshare
Kuna Instagram.
Oh.
Instagram. Pia mchekecheke kwa vida. Yeah.
So kwa majina mimi ni Cornelius Mokoro Amos.
Njenga.
Melvin.
Ah.
Yeah. Na leo tunataka kuwapigia tena story nyingine kuhusu nini magazi. Sasa sijui tunaongelea nini leo.
Tulikuwa tunaongelea game ya last week maze.
Yeah.
Venye ilikuwa ngumu kwanza second half, first half tuliwacharaza mse.
Lakini unajua sasa kitu fani, hawa si walienda wakanini, wakaongea kwa redio, wakasema venye si ni timu ni ya Wakenya sijui 5.
Bana, bana.
Eti nikawa wanacheza
Na wa SA na wa NZ.
na Kenya team na lakini walidharau wasee wenzao, lakini haiwezi.
Waliwadharau.
But tuliwaonyesha Kenya ina take si kuwa huku.
Wasi bana, bana.
Hatukuja huku pia hivi hivi.
Hatukuja tu kuchill, kuchukua spot zao.
Tulikuja shift mse.
Tupige shift mse. Wacheki.
So tulideliver vitu. Tulideliver points.
Tulideliver win 5 points bonus.
Kwanza
Tuende table top. Unaona?
Hiyo nayo inaweza.
hata kama but wako mbele yetu game kadhaa.
But
Wamecheza games ngapi mbele yetu?
I think tukishinda games zimebaki tutaenda juu ya table juu tuko na points mingi kuwashinda. Si if game ya kwanza tulipiga na 7 difference ya 7 points.
Walikuwa na
Hii
Si I think tulikuwa
bonus.
tulipiga more than 15.
na losing bonus.
Sasa tukishinda game next tuko mbele yao. So sahi leo sasa I think kuongelea kitu ya delivering points. Ushaifanya order yoyote hapo online?
Mara mob kila siku.
Mara mob. Na ni kama wase wako willing tu kukupea kitu. Wewe hata hawajali kulipa.
Ulipe kwanza hiyo pay on delivery.
Wanajua mzee akisha order kitu ako capable ya kulipa.
Ya kulipa.
Kulipa.
Kenya huko ndo na
Hadi unaweza itisha PS5 hapa na
Na ikam.
si issue wanaleta, wewe chukua
pay on delivery.
Ulipe.
utalipa.
Na nimeona pia huku Citizens unapata hiyo kitu ya kulipa na installments. Ama tuseme umekaa huku sana, wanakupea hiyo,
Okay, si citizens bora tu wazin wako na
Hiyo uko na chinepe,
wako na history yako ya
na
hiyo nini, hiyo namba yako ya kaya ID. Hiyo.
wanajua venye watakutrace.
Ni rahisi huko huko sasa tena ukifanya kitu sheki ni dakika 2.
Pia ukipotea urudi Kenya huwezi ingia Europe juu atakuweka rada ya Interpol mse.
Juu huko sasa ni idea huko ni kaa ni idea hizo country zote.
Ya Europe yote. Kwanza sasa hivi wenye wako Schengen ni ngori. Huwezi tu kuja ufanye makosa upotee.
Hauwezi. So ni ngumu.
Tuna by the way huku nimenote watu hata wako na ile honesty.
Wako na pia wana trust watu wengine.
Unaweza tumia msee hata pesa akwambia atakuletea kitu na ataleta. Haezi, hata kama umemeet leo na ataleta.
Lakini we sasa trust issues zinakuua.
Juu ya penye tumetoka.
Eh.
Kenya unajua unaweza ona kitu hivi ulipie ufike mtaa una.
Si hiyo kitu ulioda.
Sio kitu
Hata
Mm.
uliona.
mse anauza kitu, wanakuuzia kitu hawaamini kama unaweza lipa.
Yeah.
Hiyo ndo shida ya Kenya pia.
Upata Kenya vitu unalipa on delivery ni vitu cheap cheap, si vitu bigi.
Vitu kama za Bolt.
Ah.
Vitu zimeletwa na Bolt nini?
Ah.
Huku kwanza I think huku Bolt unalipanga before upande.
Mm.
Si ka ile kitu ya Kenya unapanda Bolt mkifika mwisho
Nalipa na kadi tu.
Ndio ulipe.
alafu dereva anakuambia eti ongezea. Ongezea chwani.
Bana.
Eh.
Huku unalipa.
Tunapata Kenya hadi madere ukata ulipe na kadi msee. Wanasema kaa si M-Pesa ama cash.
Ama cash.
Hawadai story ya kadi.
Hakuna. Mimi hata
Juu ya kadi ina take long ndo wapate kaa wiki hivi msee.
oh, kadi ya Bolt.
Ah.
Hiyo kadi ka weke ka bank card yako kwa Bolt hivi.
Oh. By the way, huku nao si kadi ndo kila kitu I think.
So huku ni instant. Huku ni instant. Ah.
Ni shops tu kiasi ndo zinataka cash.
Mm.
Kwanza kitu nilipenda hii mtaa, unalipa tu na simu, unatembea tu, una tap.
Ni simu, ni kutap tu. Lakini pia kitu ya kutap nilikuja nikagundua ni mbaya sana.
Eh.
Unaonanga balance yako nikaa inaenda sana.
Jua nini?
Kuna hiyo kitu niliekanga hiyo kitu eti ya save change.
Ilikuwa inanikula.
Inakukula do mzee.
Aha.
Inakukula do. Lakini unajua hiyo do hata usipofikisha points unafaa kufikisha, ni hiyo do yako inaenda hivyo.
Mm. Mi nilipause hiyo kitu msee.
Na wamekuwa kukata do. Hata mimi nilitoa
Juu unaona umelipa kitu ilikuwa 18 bob. Tu unaona umelipa 20 bob.
Mhm.
20.
Oi.
So tu bob wamekuwekea.
Unashangaa la.
Wamesave.
Wamekusevia.
Si unasikia wamekwambia just
Na hiyo tu bob
Na unafaa kufika limiti fulani ndo.
save.
ndio uredeem hiyo pesa msee, una redeem tu na vitu za ufala ufala. Unashangaa la. Na tume pesa kila mwezi, budget imepita.
Mm.
Ni ngumu.
But pia niliona kama hiyo ya kulipa na card unaweza weka limit. Tuseme unasema unaweza weka kaa
Ukifika account ina turn red.
haiwezi lipa tena, lazima uweke pin.
Mm.
So I think hiyo pia ni poa ya kuavoid fraud. Unajua mtu anaweza chukua hivi simu yako aende alipe kitu ya 10K
Eh, eh.
Pia location, kuna pia kuna settings mingi location huwezi lipia huko sijui kadi ikiwa wapi.
na hiyo location.
Mm.
Ka first time nakumbuka nilienda Kenya, kadi yangu ilikuwa blocked. Juu walidhani, juu nilipitia Doha, nikabuy vitu, nikaenda Kenya nikalipa, wakaifunga,
Mhm.
Hata mi nilifanyiwa kitu kaa
walidhani ni fraud.
Ah.
hiyo.
So lazima
Hata mi nilienda Qatar.
Eh, eh.
Nilienda Dubai, nikalipa. Tena nikaenda Kenya nikalipa. Kidogo hivi naona ka hiyo nini ya triangle ya warning ya yellow.
Aha.
Nashangaa shida ni gani?
Mhm.
Kumbe washafunga ka account.
Ka account.
Na wewe Jengo, experience yako imekuwa je mtaa?
Iko sawa? Mm.
Huyu mzee huku sikia ile siku akisema ako na passport ya huku ni citizen.
Iko sawa sana.
Ah, by the way,
Passport yako umesema ni ya blue. Ile siku haukusikia?
au ni blue.
Hata nirudie tena. Passport ni red.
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 Hata si red pia wewe ni colorblind nini?
Color blind hapo hapo kwa color blind utanisamea.
Maroon. Ni maroon, si red.
Unashangaa hii ni kala gani?
Eh, eh.
Nilienda nikaangalia kitu hiyo inakaa maroon.
Mm.
Maroon hivi. Sijui.
Hiyo ndio passport ya uzito msee.
Mm.
Pata unaingia country kaa zote.
Pia hapo kwa
Lakini nimeona pia wase wa kaa Fiji, Samoa, Tonga, passport zao ni strong.
Hadi zao ziko na uzito.
Ah.
Mm.
Si unajua wase, si unaona ni wa British ndo walienda huko sana.
Ah.
Nikaa sisi, I think sijui shida yetu ni gani sisi.
Sijui. I think ni vetu tuko Africa.
By the
Wanaona majamaa watakuja wajaze huku.
Ah.
way kuna kitu niliona.
Nakumbuka first time nilikujanga huku msee, wase walikuwa wananiangalia, huyu ni mkibla anafanya nini huku?
Huu mkibla. Mm.
Wase, unajua tu wase wanasimama tu wanakuangalia la.
Nikaa venye si sasa mzungu kitambo ukiwa mtoto mzungu akuje ocha.
Uone mzungu, Unamuita mzungu, mzungu.
Mnaona eh.
Watoto mnakimbia nyuma yake mnamfuata bana.
Mm. Usiniambie ulikuwa kwa hiyo msafara. Eh?
Mara mingi hiyo nao siwezi kataa. Nilikuwa nashangaa huyu ni nani?
Eh?
Ametoka, anafanya nini hapa?
Anakaa aje?
Mm.
Unataka kushika usikie huyu ni mtu anakaa aje?
Hadi unafanya hivi unadhani ameoshwa na jik eh? Rangi imetoka.
Sasa wewe umesema walishtuka. Mimi sasa nikikuja mara ya kwanza nilipatana na madha fulani hivi mzae kwa basi, kwa hizo tram huko Bucharest.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naona madha anafanya sign ya nini? Nashangaa ni nini?
O ile wakipita karibu na church ama
Kumbe akipita Kwa church, but hapa tukua kwa church.
Mhm. We sasa uliona ni wewe ndio sababu.
By the way, niliuliza nikaambiwa labda wewe ndo alifanyia juu
Unaweza pata kuna kale kastachu, kuna ako kastachu ka uwekoweko, unaweza pata si lazima ikuwe kwa church.
Tena venye uko kwa bara. Tena venye uko na dread akasema, huyu jamaa.
bana, lakini kitu niligundua nayo.
Unaweza pata maybe hiyo place kuna hiyo kastachu but church haiko hapo.
Lakini kitu niligundua hao wazee wa kitambo hapa bado wako na hiyo nini? Hiyo chuki, unajua sitaki kuongea kwa kamera wasikie na wako hapa. Kuna hiyo chuki bado ile ya kudharau mtu mweusi iko.
Mweusi.
Hiyo nao mtu asiye kudanganya ati iliisha.
But si ni wale wazee.
Ni wazi hata hao wengine, hata hao.
Hata kama ni chini ya maji, saa zingine inakuanga chini ya maji but unaifeel. Wanairusha rusha hivi subtly msee, but una
Haujaenda shop hivi mahali ama huko place ya kurecycle machupa. Huo mzee akatae kuja kukufungulia machine sasa nini imejaa.
Si anakuona wewe ni kama wale wase wengine.
Anakuambia haifanyi, na unajua inafanya, anafaa tu kufungua awatoe.
Kufungua.
But naonanga hii kitu ya kurecycle ni kitu fiti poa sana msee. Yenye unapeleka machupa hivi kwa ka Lidl hivi. Unazirusha unazirusha unapata 50 bob. So I wish Kenya tungekuanga na kitu kaa hiyo msee.
Nairobi Mosiria anafaa anini aeke kitu kaa hizo sasa.
Za kucollect.
Unajua ita motivate watu waache kudump vitu huko tao ama hizo places fulani.
Utapata wazee hadi wanaokota vitu hivyo tu, waende wapeleke
Wapeleke juu ni
Hiyo si ni job.
wachukue do. Ni job.
ikuwe hata 1 bob, chupa moja ni 1 bob.
Hiyo itakuemploy. One bob kweli.
Haiwezi kuwa one bob, labda 50 cents.
Huku inakuanga
Mbili 1 bob.
Huku si ni 50 cent.
50 cents.
50 cents ni kama
Hiyo ni pesa mingi.
15 bob.
15, kaa 13 ama 10 bob.
13 na hapo 10 bob.
15 hapo.
13 hivi. Hiyo ni pesa mob.
Ni pesa mingi by the way. Mtu imagine achukue hata chupa so. Na huko chupa ni vitu mingi ziko kwa chupa. Juu hadi hii chupa kama hii pia.
But unajua hizi okota chupa so kila siku. Kuna limit.
Si ndio? Mtu kaa anaweza fanya
Hujaiona mtu huenda na anaenda na van hapo imejaa hizo chupa.
Bana.
Yaani kuzitupa tu.
hapa. Lakini
But hiyo kitu ya kurecycle ni kitu fiti.
ni kitu fiti. Ni kitu fiti.
Tena napendanga venye wasi huku ni wasafi, watu wa dump dump vitu kwa everywhere.
Barabara ni safi. Yaani watu ni wa polite tu.
Hadi wewe ukitoa pepa hivi unaona yenyewe sitarusha tu. Acha niweke kwa mfuko.
Lakini sasa pia bin zimejaa karibu kila mahali.
Unaibika. Sasa hivyo ndo Nairobi inafaa ikue.
Manze Nairobi unaonanga tu mtu amekula ile mahindi choma, anatupa hiyo kitu ako kwa mat anaitupa tu nje, unashangaa, rada msee.
Imetupwa hapo.
Mtu ajali. Juu unajua hivyo ndo mtu amegrow. Mtu amegrow akijua ni hivyo.
Usiniambie sasa ukienda hivyo unakuanga na hiyo woga ya kutupa.
Siwezi tupa kitu sahi chini.
Mi nakuanga na nishai ile wiki za kwanza nikiwa Kenya nilikuwa najishuku vitu mingi. Hadi kuvuka barabara hivi.
Unafanya.
Lakini Kenya ukiingianga tu hivi lazima uangalie left right left before uvuke.
Kuvuka.
Juu sasa nduthi inaweza toka tu
Huko I think pedestrian ana
Na simu niko hivi after dakika 2 naguza mfuko.
simu kwa mfuko.
I think pedestrian ana nini azinana hiyo
Hata huwezi tembea na earphones. Huh?
Ana rights.
right kama huku.
Kenya una. Kenya una, Kenya una.
Kenya ana.
Unaona? Lakini at least usilite msee. Juu inaanza, inajua inaanza na wewe. Kuchange community inaanza na wewe msee. Unasema tu kila siku hutatupa pepa chini.
Umse sasa ashaanza kuwa Mosiria. Anatupiga advice hapa.
Ndio naona
Hapana.
Sema kama unataka kazi.
Umeamua ukuwe gatuzi.
Hiyo kazi siwezani.
Anajiita aje?
Mi si ati napeana advice. Mi
Yeye usema aje?
But ni fiti, usikatae,
nasema tu kitu mi hufanya.
We ni gatuzi.
si ni kitu fiti, haujaongea kitu mbaya.
Pia hapo mtaa umechill tu, uone msee ametupa takataka, mwambie usitupe chini. Weka kwa bin. Pia anaitwa Mosiria. Manze, mi akawa atasikia hii kitu, at least ongeze ma dustbins around Nairobi na maesto.
Ni nani utaambia? Ai. Oh.
Sasa uliona alisema nini, hakuna nini do ya ndo wanajaribu kucollect nini ma rents, ma land rates hizo walipe bills.
Lakini ati nimesikia.
Lakini huwezi niambia Nairobi nakosa pesa msee. Kwanza kaa county, unless zinaenda place zingine, but wase kwanza hiyo county inaokota do.
Sana.
Wajua tungekuwa na wacheki Nairobi ingekuwa hata ina control na kama hii county tu. Hii county tuko sasa wangekuwa na pesa Nairobi iko, wangekuwa mbele sana.
Sana. Nairobi iko na pesa mingi.
Si ulikuwa unasikia sijui msee anaweza collect 100 million siku moja.
Ona, unajua bana, capital ya hii country iko na population ya 1, sijui ni 1 million, 1.5 million. Lakini ukiangalia vitu zimejengwa huko, si ka Nairobi iko na 5 million.
Bana, bana. Hadi underground railway msee. Lakini ni
Unajua obvious, najua wataenda kusema aje, msicompare Nairobi na huko
Aha.
but
pesa ya huko ni mingi kushinda huko, lakini ni reality.
Aha.
pesa pia Nairobi inaokota ina deni mob.
Ni mob,
Eh.
In a month wanaokota mabilioni.
ni mob, ni mob.
Mm.
So ndo useme atli hatuwezi itisha development juu hatuwezi compare na country ingine, hiyo ni ufala tu.
Kujuu traffic ni
Unajua? Lazima pia tu hold accountable wase wako hapo.
Sasa kitu I think Kenya yenyewe tuko na mchezo sana.
Mhm.
Kuna kitu nilisema, nilisoma eti nilisema. Kuna kitu nilisoma hapo online kwa nini fulani hivi, sijui nilisoma ama niliona, but niliona online ikisema, wewe unajua Kenya kuna airports ngapi?
JKIA, Wilson, Kisumu,
Ona hadi huyu msee anahesabu.
Eldoret
Mm.
Unaweza hesabu, si ndio?
au na Mombasa.
Unaweza hesabu.
Wewe umesema airport ama hadi airstrips?
Airport, mi niliona airport.
Wilson ni airstrip ama ni airport?
Eh,
Hiyo ni airport.
Wilson Airport.
ni airport.
Hiyo ni airport.
Mhm.
Mi niliangalia mahali msee hadi nilishindwa kuamini hadi nikaenda online kuconfirm mi
But
Kwa tuko na ngapi?
mwenyewe tuko na ngapi.
ni ngapi? Hebu tusho. Wewe mwenye umeconfirm.
Msee, najua mwezi amini zimepita hata 20. Najua hivyo on paper.
Zimepita 20.
Hizo ni international ama tu ni tu airports tu?
Zi buda, hata mi nashangaa.
Si tuko na international mbili Kenya.
We ngoja.
Hakuna zaidi.
Ni nne ama tano.
Kisumu,
Ine gani?
Kuna Nairobi, hiyo JKIA, Mombasa,
Mombasa.
Kisumu, Mombasa,
Kisumu ni international.
Eldoret, Kisumu na kuna
So unaweza toka
Eldoret.
Isiolo. Isiolo pia ni international.
international.
Hiyo nimesikia na wewe.
Unaweza toka country ingine uende uland Kisumu.
Isiolo.
Kisumu.
Lakini hakuna flight zinaenda huko.
Hebu fanya hivi, jaribu.
Si unaweza, kwani international si utoke hapa nini pekee Europe ama US?
Si hata TZ Uganda.
Kenya, Uganda.
Lakini I think hiyo international inaweza work kwa wase kama ma artist wenye wako na ma private jet. Huyo anaweza land hiyo Kisumu kaa anaenda kuperform, unaona?
Ni international hata ukienda
Mimi nilikuwa
zi
But sidhani kaa kuna ndege inaweza toka huku direct kwenda huko.
we na Kenya tuko na city ngapi?
inaweza.
Okay, sijasema iwezi.
But pia ina depend na size ya ndege. Kuna ndege haziwezi land.
Hata sio hivyo size. Si hata size.
Mnajua aje? Mnajua aje? Ndo
Wewe mbona
Si acha ni show.
unajua kitu amuelewi airport Kenya haiwezi amka iseme hii ni international kaijafanyiwa nini ionekane iko ndege
huo unaenda JKIA?
Lakini najua kenye
Mm.
inatoshana hivi inaweza anguka.
unamaanisha, lakini
Najua kenye una, lakini wewe mbona usiland Kisumu ama LD?
kuna ndege haziwezi land hata JKIA. Juu ni big na
Ziko lakini ni international. Juu wanajua hiyo ndege haiwezi enda huko.
but yes ni international bado.
Ndege ka ile ya US Army haiwezi land Kenya. Hiyo big yao sijui inaitwaje.
Mhm.
Hiyo yenye inabebanga sijui hadi matanka nini. Hiyo haiwezi land Kenya.
Mm.
Pia unapata nilikuwa nasikia pia runway yetu sijui ni ndogo sana, haiwezi accommodate ndege zingine big.
So we jua Kenya tuko na airports 373.
373.
Hiyo ni airport ama airstrip?
Airport. Hebu ni
373.
Kwani Nairobi ziko ngapi?
ingia Google msee.
Nairobi si ni mbili tu.
Buda, hata mimi nilishtuka
Mombasa,
Hizo 73 zimetoka
373.
Kisumu, Eldoret,
wapi?
Buda, hadi nikashangaa.
Isiolo.
Kumbe gava iko na enyewe Kenya tumekoniwa ni sawa.
373. Ay.
Eh.
Na tuko na county 47.
But unaweza pata huo umeinclude hadi airstrip.
Zi, mi nimeandika hii kitu.
So kuna kaunti ziko na ma airports kadhaa.
Airport ka shu mse.
Na ziko.
Ah.
Noma mse, noma.
Unasema nani anafaa atembee?
Nani?
Anaitwa aje? Huyu wa Diaries.
Buda ni wewe Vampire Diary, Mora Kebaso. Wewe mzee akona kazi mingi basi ya kufanya.
Mm?
Kwani huyo mtu, huyo kijana alikuwa ameingia nini?
Hata mimi nilishtuka.
Ameingia politics. Kebaso.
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 Kebaso ama Kobaso?
Saizi nimeona tena wameungana mkono na ule mzee Kasmall.
Mgani? Oh, Kasamuel. Ah, huyo hizo stories siwezi taka kuongelea hapa.
Kuna video niliona akiambia wa Kenya, huo Morara
Niko na opinions.
Aha.
akisema eti changa, eti sasa tuko youths 15 million,
Aha.
hatuwezi kosa pesa ya kufanya campaign. Eti kila mtu atoe soso.
Hiyo ni 15 billion. 15 billion for young youths.
Ah. Mhm.
Hapo yenyewe hata mimi nilianza kushuku bwana. Hata kama nilikuwa nyuma yake msee.
Si ai.
Aha.
Nilianza kuona
Mse una make mtu bilionea hivyo tu.
msee rahisi msee.
Tena aseme yeye hata run any seat. Hiyo pesa akulie.
Alafu after umechanga aseme yenyewe ama give in, aseme niko nyuma ya huyu msee.
Lakini sasa utafuata hiyo 100 hata wewe.
Unajua hadi wase milioni 1 tu wa mpesa uso.
Buda, kuna unajua Kenya ni kama sasa uongee hiyo kitu ya redio hiyo yenye wanaulizanga watu ati hii ni mnyama, hii ni sauti ya mnyama gani?
Hiyo ukishatoa utafuata. Mhm.
Umesikia ni ng'ombe, lakini mzee anasema ni kuku. Hiyo hakuna, sio kitu wanafanyia watu wa huko chaocha.
Umeishinda kitu ya radio? Umeishinda kitu ya radio?
Mhm. Hiyo si ni busy.
Hiyo
Umeishinda?
Ah, si uko busy.
Umeishinda?
mimi hata sijaijaribu.
Wewe kwani wewe ubet?
Mimi sijaishinda.
But mzee
Wewe
Sijaijaribu hata.
wangu ashaijaribu mzee, wakamchapa wapi?
na kashinda.
Na unalipa before jaribu ama?
Hiyo sasa unajua wewe ni mtoi, huwezi mshoi kitu ni uongo.
Ah, eh, eh, eh.
Yeye ni mzazi.
Mm.
Walimpiga hapo kaka so sita hivi kila wiki anajaribu loto.
Eh, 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 anaona watu wanashinda.
Yeye alikuwa anajaribu loto. Lakini redio za Kenya pia zinashika hao watu wa ocha ocha.
Bana.
Zinaosha vibaya sana.
Wanapiga biz.
Wanaosha vibaya sana. Mtu unasikia tu ni kuku inalia, lakini unasikia mtu anasema ni samaki hiyo.
Eh, samaki sauti aje?
Unashangaza samaki inatoa sauti.
Samaki hata imetokea wapi?
Eh.
Bedhi samaki hutoa sauti.
Mimi sijaisikia. Labda
Guy.
well
I mean si whale.
dolphin hata pia inatoa.
Dolphin inatoa. Zi fish ka tilapia hivi.
Sijui.
Mhm.
Lakini tukiweza labda watu Google leo, mimi sijui.
Ama zinatoa sauti underwater. Hiyo sijui.
So kuna kitu kingine pia niliona huku.
Mhm.
Si eti niliona, nime experience pia.
Mhm.
Unajua hapo Kenya kuna msee anaweza ongea matusi hivi. Matusi huko Kenya ni matusi, si ndio? Lakini pia huko matusi saa ingine ni salamu msee. Mshaigundua hivyo?
Eh.
Ni salamu ama ni kitu
Ah, but pia inategemea ni nani unaambia.
ya kuongea.
Lakini pia
Si eti inategemea na sauti na tone unaiongea nayo.
Inategemea ni nani. Wewe sasa una
Si eti nani unaambia. Wewe uonange msee, ngoja.
lakini mara mingi unapata ni nani unaambia.
Uonange ule msee namba tu anakujanga anaambia kochare, anamwambia hizo vitu.
Lakini unapata
Na kochare pia anamjibu hivyo na ni coach.
hizo okay, inategemea pia wewe unaweza ambia Lagwash.
Sijui. Lakini ningekuwa nini naweza msho.
Lakini pia nilikuwa nasikia kuna matusi huku ukitusi mtu anaweza.
Kuna zingine sasa, kuna hizo sasa ni kando matusi huko I think.
Lakini Kenya pia watu tunasalimiana matusi saa zingine. Kwa upata msemo mwambie ni aje fala.
Lakini hiyo inaeleweka.
Lakini wewe sasa msee kama akuuliza WhatsApp nigga, utafeel aje?
Sahi.
Lakini kuna ngoja, kuna sasa hiyo jina niga ulikuwa unaitwa unasikia fiti.
Utafeel aje?
Lakini sasa ndio umegundua sasa ni ushebedu.
Ni matusi. Juu by the way Nairobi hatusemangi hiyo jina. Hatusemi hiyo jina. Pia nimenotice ukienda majuu upate na msee yote kibla hivi.
Mhm.
Una lazima utumgotee.
Kwanza nilikuwa nafurahia ile, unajua ile city nilikuwa peke yangu solo mzee.
Ehe. Ehe.
Nikiona mkibla hata pia yeye unapata
Ehe, unafurahi.
Ana smile tu.
mnasmailiana mzee, unashangaa.
Ni aje.
Kwani rada ni gani? Sasa nilikuwa natembea nao wase wengine wananiuliza, unamjua?
Mhm.
Bana.
Unawachocha venye unamjua.
Alafu pia nikawa wase wanadhani kila mtu mweusi ni bro ya mwingine.
Tunajuana. Ama South Africa tunajuana.
Tunajuana.
Pata msee ni Nigeria, wewe ni Mkenya, unajua jamaa?
Mm.
Unajua huyu, unashangaa rada ni gani?
Hawajui tuko corners different msee.
Si hivyo ndo tuambiwe ni Burna Boy.
Ni kama huku unajua
Wewe uliambiwa ni Burna Boy.
Ah.
huyu mzee alidanganya wasee yeye ni Burna Boy.
Lakini sasa
Unajua kuimba?
Na wakaamini mzee.
Unaweza imba?
Ah, si nilimwimbia hivi kwanza akaniambia karibu sana.
Hebu imba. Hebu tuimbie saa hii, hebu tuimbie.
Ah, si sahi, hiyo episode ingine.
Ungetoa hata line mbili tatu.
Mm.
Huyu mzee zimba.
Toa line mbili tatu.
Niliperform hivi.
Wakajaa hivi. Nilikuwa na sign tu kwa ma-t-shirt zao msee.
Toza. Ai. We ni mzii. We ni mzii.
Sasa mimi kitu inanishangazanga huku ni majina.
Majina aje?
So uonange hata wase tunacheza na unapata majina zinafanana wote.
Kaa wote.
Hadi unashangaa sasa mabroni.
Kuna mokoro anacheza rugby Kenya?
Ako lakini mmoja.
Mokoro.
Unajua unaweza understand ni mmoja.
Kando na wewe. Lakini huku unapata majina ni
Mi sijaisikia msee anaitwa Melvin ama Thairu anacheza rugby.
Lakini sijui kama ako strat.
Melvin iko, Melvin utapata iko.
Nani? Wapi?
Utapata iko huu.
Si wengi unaona hata hatujui.
But hii jina ya kwanza utapata iko, lakini ya pili tena
Mi simjui. But unapata hakuna wasapere wanacheza ya rugby.
Lakini rugby yenyewe mi wenye najua ni wewe, ni nyinyi wawili.
Wako. Mi najua wewe, najua Izo.
wako
Izo ule wa CB.
KCB.
wengi.
Nani mwingine najua? Hao tu.
Mi najua wengi.
Z.
Nani mwingine?
Lakini tuseme ukweli. Ni kama
Saa zingine hata national team unaweza jipata wewe ndo msapere pekee.
Mi najua Melvo, najua wewe, najua Mombi,
Ah.
ona mi tunaona Wasapere wenyewe kwa sports ni kama hata football
najua majamaa.
Unajua hadi nasikianga msee futati ni msapere na ameiva na shanga. Uko on.
But wengi siku hizi nimeona wanaendaenda majuu.
unashtuka.
So unataka kusema, unataka saa tuseme kukue tu na nini ya Wasapere
Wasapere mi nawajua kwa biz.
Unajua hata saa zingine wase wanajua nawaambianga mimi ni msapere wanashangaa aje.
na sports ya Wasapere.
Unajua ati mimi ni mbigi sana tu kwa msapere. Wanasema ulikuwa na dishi nini?
Wala Ni kweli. Hata mimi nilikuwa unajua watu wanajulikana ni wakubwa ni wa Western, Wajaluo, wa Kisii.
Style ya Western msee.
Hao ndo watu wako na miili kubwa kubwa.
But kupata msapere tena mrefu mbigi.
Hata ukiangalia sport ya Kenya, tuseme apart from watu wa huko nini au Wakale, watu wa nini. Watu wengine wengi ni wa nini, watu wa Western. Western ndo watu wamejaa football, rugby, kukimbia.
Ai, kukimbia.
Kuna msapere anacheza sevens? Hakuna msapere anacheza sevens.
7.
Kukimbia 100 meters hakuna Wakale. Si ni wa
Au si ni ma long distance?
hao ni long. Sasa short distance hiyo ni kawa kina Omanyala ni Wajaluo huko, Waluya pia,
Short hakuna. Ule msa wa Must, ule
Waluya.
akina Were, Taiso.
msa wa Must alikuwa aitwa aje? Tyson.
Taiso.
Oh, Tyson Maina ule wa CB.
Maina.
Au si Msapere.
Si msapere?
Huyo ni Mluya.
Huyo ni Mluya.
Mluya huko, Maina ni jina tu.
Saito Tyson Maina. Walai.
Wewe usikiwa mzee ni Muislamu hata na ni Mluya. Lakini siko labda Taiso, hebu kuja utuambie ukweli.
Shout out to Tyson, shout out Tyson.
Mimi najua ni Muislamu. Na Faran ni Muislamu nini? Mluya.
Faran Juma, yeye ni Muislam.
Ni Mluya mzee. Kwa ni Western huko.
Si Muislam?
Ni Muislamu Mluya.
Ai, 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 hapo lakini okay. Siko ubaya, lakini mimi kitu naona. We unaweza amini Mluya anaweza funga?
Kufunga.
Hiyo si ni para hapo siamini, lakini
Kufunga nini? Lakini mimi nimemuona kama amefunga, so naweza amini.
oh.
Unaweza fast siku ngapi? Unaweza umai fast? Siku ngapi?
16 hours tu.
Ah, hiyo ni sawa.
But si ati siku mzima. 16 hours hiyo nayo unaweza pata napiga kaa daily.
Ngoja.
16 hours nikaa
Tuseme nikule saa 2, nitakula kesho saa 7 huko saa 8. Hiyo si ni fiti.
hiyo ni doable.
Hakuna, hiyo si kufast. Kufast ni kutokula for
Okay, hiyo ni kufast. Juu hapo je
sawa.
Tuseme ni ile intermittent fasting.
Maybe mzee anaenda church ingine hatujui.
Tena tuko kwa kufast ile ya church. Kuna hiyo ni kutokula.
Ile kutokula tu.
Unajua maana ya kufast ni kutokula. So mi naweza chukua hiyo kutokula kwa hiyo hours, unacheki?
Sawa. Lakini sijui
Lakini saa hiyo wewe ni ka fasting yako tena ni ya kanisa mzee.
nyinyi venye mnaona huyu mzee anaweza fast venye anasema hivyo.
Sidhani.
Nyie tuambie. So kitu ingine kuongelea kitu ina mmeleta hizo vitu za kufast, nikakumbuka mambo ya church. Nikaona huku Europe, I think my Europeans ndo walikujanga kama nini ma missionary, si ndio?
Aya.
Wakatuletea neno Bible. Lakini saa ingine tukiangalia fiti wao ni kama wafuati hizo Bible, si ndio?
Hebu explain your point.
Hapo mi siwezi ingilia hapo.
Ni ukweli.
Hapo mimi siko.
Kwa Bible unaona, kwa Bible si umeona nguruwe inasemwa ni mnyama chafu, si ndio?
But hiyo ni Old Testament.
Sasa mbona tunatumia Bible mbili? Lakini hiyo ni topic ya siku nyingine.
Ah, lakini hapo ni si
Ni kama venye unasema, si kuna WSD wakuli nguruwe na kuna WSD wakuli nini? Inaitwaje? Wakunywi chai.
soy.
Wakunywi chai.
Lakini mbona sawa sio wanakula nguruwe basi kama
Ah, lakini si mi venye najua like hiyo venye Yesu sasa alikuja akatukufia, sasa hiyo story ya Old Testament ikaisha, sasa tuna focus na New Testament.
Mimi sijui.
Juu si ni kaa venye wase walikuwa wanatoanga sacrifices.
Hiyo
Pata msee ametoa anachinja mbuzi, unaichoma, unaona.
mwenyewe.
But sasa kutoka New Testament watu wafanyi hivyo. Basa hivyo ni venye mi najua, si venye
Sahi.
Nani alisema wafanye hivyo?
interpret.
Sahi I think mimi hapa ndo hapa tuseme kila mtu ako na knowledge yake ki different.
Maoni yake, maoni ni different.
Hebu tuambie yako.
Mi yangu mi nilianza niliacha kwetu ni Christians, lakini sasa mi ni pagan.
So, wewe si Mkristo.
We ni atheist.
Mi ni pagan.
We ni atheist.
Mi ni pagan msee.
We ni atheist. Si atheist ni na pagan nisema mama.
Hiyo nimejua leo. Si ni ukweli, lakini mi tunajua mi ni pagan.
Kutoka lini?
Kutoka after tuseme high school tulikuwa tunaenda church juu kila mtu lazima aende. Unajua?
Na but si nadhani
Na huyu mzee sasa ndio nadhani
Lakini after high school
ulikuwa unaamini in God.
wewe nadhani kwa kwaya huko ikosa ukiwa
Ulikuwa unaamini in,
nilikuwa hapo na dance msee. Ndo uende mafankie nini? Nilikuwa
so but basi wewe ni atheist.
lakini
Juu pagan ni msee hajai believe na God.
nishai believe nikiwa mtoto hadi 4 years.
So wewe ni atheist.
4 years
So unaamini ukidedi unaenda wapi?
Si hadi 4 years, hadi class 4.
hapo umetuchocha mzee.
Pole, poleni, poleni.
Na hiyo niko sure hiyo class 5 6 ulikuwa unaenda church.
Kuanzia class 4 sasa nilienda boarding school.
Hey.
So sikuwa naenda Sunday, si tulikuwa kwetu
Tena kwani ulitolewa nyumbani mapema aje mzee?
na we sasa kitu fani jua kwetu shule ya nilisoma
Class 4?
Class 4.
ni gate kando hivi.
Ulienda ukiwa class?
Form 1.
Hey.
Ndio ujue wale nikawa kwa nanitaka home.
Na
Shule gate iko hapa. Nikitoka tu nje ya gate ya shule hivi naingia gate ya home.
Unaingia class lakini wewe kukutaka
yaani ulitumwa boarding msee.
class.
Class 4.
Boarding msee.
So ina maana ulikuwa unakula wapi?
So
Ulikuwa unakula wapi?
Home.
Na kuoga?
ulikuwa
Kila siku kuoga ni shule.
Kuoga na kufua?
na kufua?
Kufua na kulala shule.
Kufua ni home.
So ulikuwa unajifulia ama unafuliwa home?
Kulala ni shule. Najiosha lakini class
Class 4 hapo umetuchocha, unajioshea aje?
We class 4 kwa how old?
Bana
Class 4 si yako kitu
kitu
10.
9 9.
Ah, 10. 9 ama 10.
Class 4 ni 9.
sikizeni wazazi wangu venye wananiongelea.
9.
9 ulikuwa unajifulia?
Hapo umetuchocha mzee.
Bana si unajiosha?
Hata tuseme ulikuwa mzee basi.
Kwani nguo ya shule ilikuwa ikuwe safi?
Ulikuwa na 12. Class 4 ulikuwa unafua.
12 kwa bana awacha 12 hapana.
Sa ulikuwa unajifulia tu nguo ya shule ama hadi za mtaa?
Si, nguo ya shule hata ilikuwa kitu ngumu na ilikuwa kala fiti. Ni short ni black, hii ya juu ni red.
Hiyo ni
Ni red madoadoa hivi.
Hiyo ni uniform.
Hey. Msiingilie shule yangu, hiyo ni shule
red na blue.
Red
ni
Na socks, na
madoadoa.
private, ni private.
socks, na socks, na socks.
Ni private. Socks ni grey na white and blue.
Uko sure iko inafanana hii kala ya kofia Melvo?
Mimi ndo unajua mahali nilisoma msee.
Wewe unasikia socks ni grey na white na blue.
Grey. Kwani nyinyi mulivaa socks gani?
Na nini ni red?
Mi nilivaa t-shirt ya white, nini ya blue na socks za grey.
I think hao walikuwa wanavaa tu socks juu wanavaa. Kuna kuvaa socks. Hao kwa wanavaa
Wewe ulikuwa unavaa kala
t-shirt ya sky blue na socks za white and blue strip.
na short.
Ni blue e dark.
Ah, lakini red.
Si ndio? Si ni
We sasa lakini class mika niliingia boarding form 1. Na sikuwa nataka hiyo story msee.
We najua hata sasa nakujanga ile mtaa yako naona vitu venye ziko. Naelewa hapo ndo sasa nashikanisha.
Kwanza unasikia
Ushaenda kwa msee?
Hakuna keja fresh.
kwa kuko on.
Keja naye ako nayo fresh.
Lakini vitu zingine
Huko kwingine sijaingia. Naenda mi nikiingia kwa uposh, naenda tu jikoni straight kukula.
kukula. Mmesikia mtu alisema ana fast.
Ana fast.
Ndio huyo.
Hapo kwa kufast naye na fast.
Lakini so ulimaliza hadi class 8 boarding.
After hapo tena nikaenda high school.
High school boarding.
Wewe sasa tuseme tu umekaa home miaka ngapi?
Mingi si kwani nilikuwa naishi wapi?
Wewe ulikuwa unalala shule.
Nalala shule ndio.
Umsa alikuwa na visit home.
Lakini kila siku niko home.
Hiyo chuo yenyu ilikuwa na visiting day? Na wazee wanakaa?
Na wazee alikuwa anakaa.
Maadhe alikuwa siku walikuja wote ni siku ya ile ya inaitwa aje prayers day. Ile ndo muenda kufanya exam wote.
Hiyo ndio siku walikuja wote.
Lakini hii siku zingine, so unajua visiting yetu ilikuwa aje?
Hiyo ni noma. Wewe ulikuwa wanakuvisit ama unafukuzwa na walimu uende uone wazazi?
Na walikuwa wanaleta snacks. Walikuwa wanakuja na snacks.
Visiting sijui nilikuwa natoka hapo naenda home kudishi. Visiting day yetu ilikuwa ni wazazi wakuje kuona results venye umefanya, so lazima angekaa.
Hiyo si visiting, hiyo ni academic day.
Niyo.
Na hiyo ni academic day.
Sasa hiyo ndio sisi kwetu hiyo ndio ilikuwa visiting.
Hiyo ni kwanza hiyo ni shule gani hiyo?
Ni private msee.
Hiyo shule ya red tena.
Ni private.
Visiting wanakuja academic day tena, visiting na academic.
Hiyo sasa ndo walikuwa wanaunganisha wanakuja.
Oh.
Si haikuwa eti academic day, sasa ilikuwa after mmefanya class 8.
Mi nilienda day school primary yote. High school ndo nikaingia boarding.
Niko sure high school hata ungepewa tu chance hivi.
Ningeenda day msee. Nilikuwa na push form 1 yote, nilikuwa na push niende day. Form 2 nikazoea maisha.
Kampoli nini ulikuwa unaishi hostels?
Zi mtaa. But hiyo time pia nilikuwa na sikuwa nalala home sana.
So
Nilikuwa tu around.
So tuseme sahii ndio nika uko boarding. Hii ndio exposure yako ya boarding.
unajua by the way mmeingilia nini yangu sana, uniform ya shule yangu sana. Na hiyo kitu haijanibamba.
Lakini red na black haiwezi.
Red mzee. Red na madoado ilikuwa kala.
Goda. White. Buda.
Uski socks ni grey, sijui white na blue.
Grey. Na kinyasa ni?
Red, black.
Black. Si ni black ama blue. Blue fulani hivi ile ya black.
Ah, viatu kala.
Si ni bata msee black.
Bado kiatu ni ya brown.
Ngoja sasa na huku unaonanga ushaona uniform huku.
Huku si wanapiga luku.
Huko hakuna uniform.
Ah, but niliona kuna chuo ingine I think wana try.
Si ni luku. Hizo ni private.
Ah, achana hii yenye wanaenda na nguo za mtaani. Kuna hii yenye I think wana try kubalance, as in watoto tu wakae even, kusikuwe na mwingine amepiga luku mwingine hajapiga.
Even.
So unapata kuna yes top na tie wanavaa, but tojo unaweza dunga yoyote.
Sio ni ufala.
Iko sawa cause at least wana balance.
Zi. Hiyo haiwezi.
Hiyo haiwezi.
Huku
Haujaona?
Si area tu wasema uvae kitu yote, kiatu ndo uvae different.
Si umeona kadhaa?
lakini haiwezi.
Jueni ambao umevaa
Kaa leo ni
Ah, but hiyo ina try jua, imagine sasa umekaa mna look yako fresh, mi nimekaa mna yangu mnanicheka.
shirt.
Itakaa aje?
hapo naye
Tena watu wenyewe uchekana.
Ni nini, ni movie ngapi umeona watu hii wakichekana kwa mamovie?
Umekuja kiatu imechapa msee.
ni mingi.
Sasa ndo Sunday best.
Lakini pia
So unaona umepiga luku.
I think huku wa boarding ni chache sana, ni hizo international schools pekee, si ndio?
Na pia zenye wanavaa uniform ni private schools.
Juu hapa mtu huendanga shule saa ako na lesson. Eti si eti unaenda shule siku mzima kaa Kenya eti uko unasoma 8 hours.
No mwana Kenya sasa sijui amesema math si compulsory.
Bana.
Hesabu.
Ni ukweli, si hapa I think huku wanasoma aje, sijui.
Kusijui.
But I think math ni compulsory.
Huku?
At least math na English lazima zikuwe compulsory msee.
Math English ni compulsory.
Juu sasa ukitoa, na unaona hii generation pia inakaa wana grow up na net, internet, TikTok na YouTube.
Hapa hata mtoto ako sijui Instagram ulijua lini?
Class 8.
Basi wewe ni cool kid msee. Na wewe?
Instagram. Nilijua time nilijoin. Nilijoin nikiwa ilikuwa 2016.
Yeah.
Na ma followers naye niko wengi. Umeingia IG yangu uone.
Hebu ambia watu IG yako venye inaitwa.
Acha.
Toka 2016 msee.
Huyu mzee hana followers.
Ebu show.
Followers hivi. Sasa niko na kama 1 point.
Huyu mzee ako na followers sijui.
Oh, by the way, ni follow IG Melvin Thairu.
Mimi ni Cornelius Mokoro. CM Amos. CM Amos.
Lakini hiyo jina yako ni ngumu, mtu ata misspell Cornelius.
Huyu msee kwanza unaitwa aje Amos?
Buda.
So jina yako ni Cornelius Amos Mokoro.
Nickname ulikuwa unaitwa aje kwa hiyo shule ya Red?
Shule ya Red.
Amo.
Msitake jua. Jina nickname yangu ya primary msee ilikuwa
We nickname yako ilikuwa aje shule we?
Sidhani nilikuwa na nickname.
So ulikuwa unaitwa?
Ian ama Iano.
Ian. Na wewe Mukoro?
mimi niko na mingi msee.
Amo, Amo.
Hebu tutajie kadhaa.
Kuna wase wananiita hiyo hiyo yenye msee amesema Amo.
Amo.
Hiyo tena Amo ikai.
Wase wengine wananiita Matandiko. Wase wengine wana
Hiyo jina ilikaa maje? Hebu tushow hiyo jina ilikaa maje.
hiyo jina hata mimi nimegrow nikajua nikapata kana naitwa hivyo msee.
Matandiko.
Lakini hiyo msee ni pastor. Ni pastor alitoka US.
Kuna msee anaitwa Matandiko.
Na ni mzungu ejo.
Jina yake ni Matandiko.
Cornelius Matandiko.
Ni mzungu.
Mzungu.
Ai. Hiyo jina fani.
US msee.
Lakini pia
Alikuwa
Na mbona
nini?
nilizaliwa Salikam, Kenya.
Ah.
So akasema hii ndio jina.
So kwa kijiji yetu ni watu wawili tunaita hiyo jina.
Cornelius.
Cornelius Matandiko.
Wait, so jina yako ni uko na majina ngapi?
Aukai Amo.
Sitatu kaa.
Amo.
Ah.
Cornelius Mokoro.
Amo.
So hiyo Matandiko ikuweka kwa bat, lakini hiyo ni ya wase wa
Mtaa.
Wa mtaa.
Ah.
Ocha.
Lakini tena hiyo Matandiko tena ikae Odiero.
Si
Bana.
ni hata mimi nilishangaa ni Odiero mgani huyo anaitwa hii jina.
Ama alipewa nickname.
Ebu mi nataka mse anawatch hapo angalie Cornelius Matandiko atuambie hapo kwa
Jini jina yake.
Ah.
comments tuone.
Saa hata mimi nitawaonyesha.
Ah.
Tuangalie tu sahi kwa comments.
Huyo msali, lakini 2000 sijui kama internet ilikuwa. Juu hakuna venye tunaitwa wase wawili hiyo jina na ikue tu niliitwa peke yangu.
Internet ilikuwa 2000 msee.
Hiyo Cornelius ni watoto wawili Kisii wanaitwa hivyo.
Ah ah.
Oh, hiyo
Matandiko.
Kwa kijiji wenye najua kijiji yetu hiyo ni juu alikuja hiyo mtaa yetu.
ni oh.
Usikii kwetu ni mzungu alijua aje 2000 hiyo place ni.
Si alikuwa anakuja kuspread the word.
Unajua? Na ujue kwetu si Kisii, ni huko Kisii na utaenda tena.
So ukiwa Kisii unateka how long kufika home?
Kwetu kama 17 minutes hivi na gari.
Si mbali. Kisii town 17 minutes. Si mbali.
Kutoka tao.
Si mbali.
Si mbali pia.
Na wewe kufika home unateka how long?
Mse ni wa Kinungi. Kinungi ni 1 hour, 1.5 hours kutoka Nairobi.
Unapanda match tatu.
Ah, wapi? Wewe unaweza tembea Ocha hadi Ocha.
Mimi naweza tembea hadi Ocha.
Hey.
Na wewe?
Usikia anaweza tembea hadi Ocha kutoka CBD.
Naweza tembea hadi Ocha.
Sisi wazazi wetu, mababu zetu.
Wewe unapiga 6 hours.
Bana. Hiyo na hivyo hiyo 6 hours ni ukiwa na gari yako. Sasa ukianza kuenda na hizi mbukinya,
Mbukinya.
unaweza kaa kwa njia hadi uchoke.
Yesu unatokanga huko umefika Kanairo unanuka soko mzee.
Lakini
Wapi?
we sa Christmas zote unaendanga home.
Hiyo sasa we sikia, unaona mbona nasema hivyo?
Kutoka acha niseme ukweli.
Umeona mse mwenye alikuwa analia amepoteza sijui kuku tatu. Imagine sasa kuna mseka huyo kwa hiyo mat. Haya, kuna mwingine na masamaki, omena,
Buda.
Tena
Hizo
mbuzi, kondoo hivi. Wewe unatoka hapo umenuka soko mzee.
wanafunga dirisha msee. Wafungui dirisha.
kwanza upande gari imetoka Kisumu inaenda imepitia Kisii inaenda Nairobi. We kwisha.
Walai.
Hapo hivi nishaipanda once 2020.
Ehe, ulikasikizia.
Alafu hiyo gari msee ikafika hapo nini?
Ikaharibika.
Kwa ikaribika ama ikabust taya msee. Na tuko kwa hapo kwa nini escarpment hivi huko juu na gari iko speed. Hapo ndani kulikuwa na mastudio wamefunga shule wa madhe. Nduru ilipigwa hapo.
Usiniambie ulianza kuomba.
Mimi sasa ni akili yangu ilishaenda mbinguni hiyo saa.
Wakiita Yesu.
Nafikiria sasa wazazi wangu wata
So uli repent sins.
wapi. Hiyo saa umetensa hata unasikia kujikojolea.
Ah, tuambie tu kweli ulitoa nini?
Zi.
Uliamini Mungu hiyo time. Si amesema alikuwa mbinguni.
Nili
Uliamini Mungu hiyo time.
but sijui sikumbuki.
Uliona unaenda Sayuni.
Mimi nilikuwa nisha msee, ni bahati sana hiyo njia ya kupanda iko si ni right side.
Nee, ingekuwa hiyo side ingine chini.
Ni left side yani.
Ni left iko kwa wall.
Ingekuwa hiyo side ingine.
Tungekuwa tunatumia side kama ya hawa se. Sasa hata sijui kama ningekuwa naongelesha hapa.
No msee.
Ilipasuka hivyo msee ikaingia kwa hiyo wall sasa.
Ui.
Wait, so gari ilianguka?
Haikuanguka. So after hapo ile basta ya nyuma ya katikati ile ya ndani, si nyuma ziko mbili.
So iligoro tu side moja? Ah, ziko mbili mbili, yeah.
So kutoka hapa aliendesha tu pole pole hadi Nairobi.
At least gari inaweza songa.
Ilikuwa mbaya msee.
Noma msee. We sasa uno enyewe hiyo no una kifo msee.
Mi nishaiona maguys, nimeyapitia.
Unasema
Kuna hii ngoma niliona Shitia akiimba inaitwa Ajili ya Msalaba.
hebu tuimbie.
Nimeicheki, nimeisahau.
Nikikumbuka makosa yangu.
Makosa. Usiniambie hapo ulikumbuka.
By the way, shout out shit, hiyo ni trainer mzee.
Ule msee ni mnoma.
Kwa nataka trainer hapo Nairobi, chapia anaitwa Shitanda Fitness.
Shitanda. Shitackles Fitness.
Shitackles Fitness. Ako on, ako on.
Ako on. Ni SNC hapo Queens.
Na nimeona ana train high end clients, so
But si na pia hii nini, hii yenye huu na hii yenye anaiwekanga sato, hii yenye hukuwa sato.
Maodiero. Huyu msee pia kona maodiero, wale wase wanataka maodiero.
hiyo fitness hiyo ka fitness challenge hivi hapo Queens.
Ni challenge ama tu ni ya kakampi hivi. Na iko na extras I think.
Unaonanga wanaenda wanapiga mastairs msee.
Si ndio? So uko na massage pia?
Massage.
So kuna huyo msee pia watu wanataka maodiero. Si anakuanga na wazungu.
Wako wa train.
Wazungu wanakuanga hapo.
Wenye anawa train.
Unaweza enda uangukie pia we mzungu hapo. Msikue mkisema ni watu wa rugby tu wanaendea retirement benefits ni wa
Ama tu kama unatafuta mzungu, we piga luku uende hizi restaurant high end, ubuy lagas tu moja uchill no approach msee.
By the ngoja, mmeona hiyo podcast yenye ilikuwa
Lakini sasa hiyo Lagas ni pesa ngapi?
Sika punch hivi ama 3 so 4 so.
inaongelea wase wa rugby?
Hiyo Kempinski ni how much?
Nini? Alchemist. Alchemist si ni punch unalipa unaweza, lakini huko pia wanaweza kunini
Unaweza na Alchemist punch. Juu pia unapata, I mean, kama unataka kitu ende msee. Worst thing atasema ni no. Ukiona dem super we mu approach mshow we unakaa fit.
bana. Alafu bana, ukiongelea hiyo story ya club huko Kenya, I think mabouncer pia wako violent sana. Uliona?
Umaipigwa na bouncer?
1824.
Umeipiga ama wewe ndio uliwapiga?
1820, hadi nikashikwa nikaenda cell msee.
Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa sell kwa club?
Cell huko Lang'ata nishailala huko.
Ulikuwa unafanya nini?
Tulifight hapo na mabouncer nini.
Mimi sijaipigwa na bouncer.
We uliona huo kijana fulani alikuwa na dance hapo mamio nini?
Miondoko.
Bana aliuliwa hapo VVIP.
Ile club wanafanya mapangale,
Lakini rest in peace.
Mapanga le.
hey, rest in peace jo. Na mabouncer wameshikwa.
Wapi hiyo club ilienda ikanini ikaweka account yao private ya TikTok mali alifanya ikatrend mzee. Unajua hata mimi nimejua club juu ya
We unaweza enda hiyo club?
Huyo msee.
hapo sasa mali umeona hali ya hatari.
Zi tuseme hata before hii kitu ifanyike ungeenda?
Ezi, mimi singeenda huko naye. Kusema tu kweli, kuna place tu naenda ku risk. Unaona na washa send message sasa hii unaona ni mbaya online.
Noma msee, noma. Juu pia mi hata club sijaitishwa ID venye watu husimamishwa kwa club.
So huko Kenya.
Lakini wewe na hii mwili yako
Huku nayo ID pia.
Kwanza
unangojea.
Lakini pia huku wanajua msee Black amekuja hapa ashapita miaka I think.
hadi kwa super by tuseme Lagas.
Lazima ukuwe na ID kama wewe ni kijana.
Hapa sijaitishwa.
Lakini huko ni shai huko Bucharest washai niambia nishaenda nini fulani wananiomba nini msee ID. Na wauliza sasa mimi ningekuja aje hapa?
Juu
Na walikataa.
Walai.
Hadi nikaambia mtu anibaie msee nikaa mimi na si na ikuwa imagine sasa hata ikuwa bia. Ilikuwa energy drink.
But pia ni sherehe za hii mtaa zibambi msee, si kama mtaa. Hadi huwezi order food. Ni uende tu upige bia zako ngoma uelewi, uende home.
Huku kwanza wanachachisha ni beats. Watu wako hivi beats msee.
Ma uns uns, wasawa uns.
Juu hawezi dance.
We ni venye sema umezoea kurombosewa.
Miondoko.
Na hiyo na ngoma za huku huwezi
Unatoka
Azi mi
rombosewa.
huko unanuka jasho.
hata nikiwa Kenya siendangi club msee.
Pole.
Mi ni msee tu wa mtaa.
Sema wewe ni msee indoors.
Mi ni msee wa indoors. Unapika, niko hapo na baby yangu, tunadishi, tunadishiana. Siku inaisha.
Smart.
No.
Nakumbuka kwanza time zingine akina maguys wa Queens wanasema tu twende sherehe, twende sherehe. Ikifika saa 2, sha, na disappear.
Unacheza?
Anyway, my guys, tukafungia hapo.
Tumeongea. Tumekafunga hapo sasa.
Tugoje episode nyingine sasa.
Tupatane next week kwa next episode.